Tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresma, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 15. Inahusu swala la Yesu kujitenga na kwenda jangwani ambapo alifunga kwa siku 40 na kuhusu kuanza kwa kazi yake rasmi kwa maneno ya tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa mbingu umekaribia. Mara akaongozwa na Roho kwenda jangwani, akaa huko siku 40 akijaribiwa na Shetani. Alikuwa huko pamoja na wanyama wa porini na malaika wakawa wanamhudumia. Yohane alipokwisha kufungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Ndugu zangu katika Kristo, tumekwisha anza kipindi cha Kwaresma, tupo katika kipindi cha Kwaresma, na somo la Injili la leo linatuambia kabisa sasa tutubu na kuiamini Injili, kwani wakati umetimia, wakati ambao ufalme wa Mungu unakuwa kati yetu, kwani mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo tayari yupo kati yetu, naye ndiye anatudhihirishia ufalme wa Mungu ambao upo kati yetu. Hatuwezi kuuonja ufalme wa Mungu tusipotubu na kuiamini Injili. Tukitubu na kuiamini Injili tutakumbatia ya mapendekezo ambayo Injili mapendekezo ambayo Injili inatupa, na tukiyakumbatia hayo mapendekezo kwa kawaida, tukiyakumbatia hayo mapendekezo, basi tutakuwa tunaishi katika ufalme wa Mungu ambao uko tayari hapa kwetu, ambao uko tayari hapa duniani, na tukiwa tunasubiria ule wa maisha baada ya hapa duniani. Yesu Kristu anaongozwa na Roho kwenda jangwani, na huko anafunga kwa siku 40. Kama tulivyoona pia katika mwanzo wa Kwaresma kwenye Jumatano ya Majivu, siku 40 haimaanishi kabisa kwamba namba unahesabu hizo siku moja mpaka zinafika 40. Namba 40 katika Biblia ina maana kwamba muda wa kutosha. Kwa Yesu alienda jangwani na kufunga muda wa kutosha huko jangwani, lakini alipelekwa na Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani kwenda kufunga. Wewe katika kipindi cha Kwaresma, sisi katika kipindi cha Kwaresma tunapaswa kuongozwa pia na Roho. Sisi tunafunga tu hivi hivi. Katika kufunga kwetu kutembea hizi siku 40 kuanzia Jumatano ya Majivu hadi Alhamisi Kuu, kwenye kwa kuongozwa na Roho. Kwenda ni msukumo ambao unakuja kutoka ndani, sio kwa sababu tunaamua kinjenje au kwa sababu nataka tuonekane kwamba na sisi tunaishi Ukristo. Lazima kuwepo na hii hali ya ndani, msukumo kutoka ndani, Roho akituambia kwamba tufanye hivyo kwa sababu ni jambo jema, jambo linalofaa kwa ajili ya uhai wetu hasa kama Wakristo. Tukitubu, tukiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia na tunataka tuingie sisi katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo huko jangwani alikuwa anajaribiwa na Shetani. Hii inamaanisha kwamba hata sisi katika kipindi hiki cha Kwaresma tuwe makini tunapofunga, tunaposali, tunapotoa matendo yetu, tunapofanya matendo ya huruma kwa wengine. Shetani anakuwa yuko mbali nasi pia, anaweza kutushawishi tuondokane na yale ambayo ni ya msingi na ya kuzingatia katika kipindi cha Kwaresma na kufanya mengine ambayo sio. Kwa hiyo tupokee mwaliko wa Yesu Kristo jinsi alivyofanya mafungo yake. Alijaribiwa na Shetani lakini alishinda majaribu. Nasi pia tujitahidi katika safari hii yetu ya Kwaresma, majaribu tutakayoyapata tukiwa njiani kwenye siku 40 za kufunga, za kusali na matendo ya huruma, tuwe tayari kuyashinda majaribu, tupambane tuyashinde majaribu, ili basi Kristo aweze kutawala kwetu, ili basi pia tuweze kujiandaa katika ufufuko wa Yesu Kristo, tuweze kuingia katika maisha na dunia mpya. Yesu Kristo baada ya kupata taarifa kwamba Yohane Mbatizaji amefungwa, anatoka na kuanza kazi yake ya kuhubiri Injili, sio kwa maneno tu bali hata kwa matendo. Nikiwa na maana kwamba kwa Yesu, hii inatusaidia hata sisi kutambua kwamba tutakapokuwa tumefunga na tumekuwa umefunga na kufanya toba kipindi hicho cha Kwaresma, haimaanishi kwamba tukimaliza basi tutakuwa ni watu wa kukaa tu. Inatumanisha kwamba inatufungua katika majukumu, inatupeleka kuingia katika majukumu ambayo tumekabidhiwa. Kufunga kwetu huku tunatufanya tupate nguvu ya kuweza kuyaishi yale matakwa ya Mungu kutuleta hapa duniani, kutimiza yale matakwa ya Mungu kutuleta hapa duniani. Ikiwa ni maana kwamba kumtumikia yeye hasa kupitia kwa jirani. Yesu Kristo kabla ya tukio lolote kubwa katika maisha yake Alikuwa anajitenga kwa ajili ya kusali, anajitenga pia kwa ajili ya kufunga, anajitenga pia kwa ajili ya kupata nguvu na neema ili aweze kuwatumikia vizuri wale ambao Mungu amemkabidhi. Vivyo nasi katika hichi kipindi cha Kwaresma, ndugu zangu, tuchote basi neema na nguvu cha kipindi hiki ili basi kitakapomalizika kipindi cha Kwaresma tuweze kujitoa kwa dhati katika kumhubiri Kristu, tukijitoa kabisa katika kumtumikia Mungu, hasa kupitia wale waliotuzunguka, kupitia kwa wenzetu, tukisema kwamba tukiwaalika pia wafanye hivyo, wafanye toba na waamini Injili, kwani ufalme wa Mungu umekaribia, na kufanya hivyo wataingia ndani katika ufalme wa Mungu wakifurahia hapa duniani, lakini pia ule ambao unawasubiri kwa maisha ya baadaye, kwani kufufuka kwa Yesu Kristo kunatufungulia pia milango ya maisha ya umilele. Ndugu zangu katika Kristo, niwaalike basi tupambane pamoja katika kipindi cha Kwaresma, tumshinde shetani anayetujaribu katika yale mambo matatu muhimu ambayo tunapaswa kuyafanya kipindi cha Kwaresma, tuweze kuyafanya kwa mafanikio zaidi, ili aweze kutupa nguvu na neema basi ya kuweza kushinda jaribio yote, na pia nguvu na neema ya kuweza kumtumikia Mungu kupitia kwa wenzetu, kwani Kristo anatufundisha hivyo kupitia kwa wenzetu, kutokana na kielelezo cha Kristo mwenyewe, kwani baada ya kufunga anatoka na kuingia kwenye kazi yake ya kuinjilisha, tena akiwa na ari mpya, nguvu mpya, akiweza pia kufanya yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana, awatakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.